Si mambo vipi mwanamichezo, hii ni Choice Sports. Kumbuka kusubscribe, like, share and comment ili kwanza kupata habari zote za kimichezo. Mechi yenye hadhi ya nusu fainali ya Ligi Mabingwa Barani Afrika hadi fainali ya Ligi Mabingwa Barani Afrika, lakini imechezwa kwenye stage ya robo fainali. Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns kwenye dimba la Benjamin Mkapa, wananchi wakiwa wanakosa wachezaji wao watatu muhimu kwenye kikosi cha kwanza, Aucho, Pacome, Yao Yao, lakini bado wamekuwa bora kwa dakika zote 90. Mechi ikatamatika kwa sare ya bila kufungana. Kazi inabaki kwa Mamelodi Sundowns kuwazuia Young Africans kule Pretoria, Afrika Kusini, kwa maana Young Africans wanahitaji kupata bao moja pekee ambalo litakuwa ni mzigo kwa Mamelodi Sundowns ili waweze kupata ushindi wowote kule nyumbani kwao waweze kufuzu kwenda nusu fainali. Lakini Young Africans wanahitaji sare yoyote ya mabao, lakini pia wanahitaji kupata goli lolote kwenye ardhi ya ugenini ili waweze kutoboa mbele zaidi. Hii ni Young Africans ambayo iko chini ya Miguel Gamondi, Mamelodi Sundowns wakiwa kwenye kikosi bora kabisa na wakiwa wametimia, lakini wamekutana na Yanga ambayo iko bora zaidi ikitoka kucheza fainali ya kombe la shirikisho kwa msimu uliopita, na leo wameishangaza Afrika. Leo wameonyesha ni kwa namna gani wao wanahitaji kuwa bora zaidi. Mzee wa Kalius Koska anasema kama Young Africans leo wangekuwa na Yao Yao, Pacome na Aucho, Mzuru angekufa mapema kabisa. Akasema pia shida kubwa ya Simba inatatuliwa na Young Africans dhidi ya Jonas Gerard Mkude. Nini maoni yako kwa hii performance ya Young Africans kwenye mchezo wa leo na matokeo haya umeyapokea vipi? Umefurahi Young Africans kupata sare mbele ya Heavyweight Mamelodi Sundowns?